Karibu sana katika Mzuka Jackpot, na leo ikiwa ni Jumamosi nyingine nzuri sana leo weekend. Kwa wale ambao wanakuwa wameshiriki kucheza Tatu Mzuka, wanakuwa wana, naweza niseme matumaini au wana jambo fulani hivi ambalo wanakuwa wanalisikilizia la pesa. Unajua mtu kukaa ukiwa huna jambo la pesa, afu ukikaa ukiwa una jambo la pesa unalisikilizia, vitu viwili tofauti.
Ndio. Na hasa ikija yani neema asubuhi, kwanza Jumapili ya leo, unajua yani Jumamosi ya leo Gabibu, mimi mwenyewe nimeona ina riziki. Wewe mwenyewe unaionaje?
Umeona? Iko vizuri kabisa Jumamosi ya leo. Basi time hii tunakukaribisha sana katika Mzuka Jackpot, ambapo baadhi ya Watanzania ambao wanakuwa wameshiriki kucheza Tatu Mzuka wanakuwa wamejiweka kwenye nafasi nzuri sana ya kuweza kuwa mamilionea. Kama unavyojua mamilioni yanatoka jamani, mamilionea wanakuwa wanapatikana kila siku. Nimekuwa nikikwambia kwa tiketi yako hiyo hiyo moja ambayo unashiriki nao kucheza nao Tatu Mzuka, yaani buku lako hilo hilo linakupa ushindi mara 4, nikimaanisha kwamba unashinda kila baada ya dakika 5. Kila baada ya dakika 5 kuna draw inakuwa inachezeshwa ambayo inakupa ushindi wa shilingi 200,000 mpaka milioni 6. Lakini pia vile vile kuna Mzuka Daily ambayo kila inapofika saa 12, yani hiyo ni daily, lazima Mtanzania mmoja ashinde ambaye anakuwa ameshiriki kucheza Tatu Mzuka. Lakini pia vile vile inakupeleka kwenye jackpot kubwa ya kila Jumatano na jackpot nyingine kubwa ya leo hii Jumamosi. Yaani huo wote unakuwa ushindi ni wa kwako wewe ambaye unakuwa unashiriki kucheza Tatu Mzuka kwa tiketi yako hiyo hiyo moja.
Ndio.
Yaani kwa buku tu unakuwa na ushindi mara 4 kupitia Tatu Mzuka. Na nimesema kuhusiana na Mzuka Daily, tunaye Lea John Sanga, huyu ameshinda kwenye Mzuka Daily, lakini pia vile vile yuko mwingine anaitwa Shelda ambaye na yeye vile vile amejishindia kwenye Mzuka Daily. Hawa wote wameshinda wiki iliyopita, lakini kubwa kuliko zaidi ni yule mshindi aliyoshinda shilingi milioni 10 Jumamosi iliyopita.
Hatari yegea. Na nikwambie kitu kimoja Gea, kuna kitu ambacho kinakera. Umelala una pesa, mtu aje kukudharau, afu leo umecheza shilingi 1000 tu mwali wangu, umejipatia milioni 10 ngaa.
Milioni 10.
Mwali huyo si ilikuwaje?
Yaani wewe watu na bahati zao wanashiriki tu kucheza.
Hiyo buku.
Kama Sihara anaitwa Sara. Tena ni kama unakumbuka vizuri ni mama alisema mimi mama mtu mzima.
Ndio.
Na uzuri ni kwamba unajua Bwana Mungu anakuwa na mambo yake kama anataka kukupa.
Mungu, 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 Mungu mwite Mungu, Mungu mkulu wa salama tunakwambia, Mungu mkubwa Gea. Milioni 10 umekaa tu miguu Geja.
Umeona?
Milioni 10 shilingi 1000 umepata milioni 10.
Umeona?
Mimi kama Zee Kijiwe Nongwa si inakuwaje?
Sio mchezo. Itakuwa balaa siku hiyo utakaposhinda milioni 10.
Mama kama Kigoma kitapiga kuchwa.
Lazima tunakesha mpaka asubuhi.
Tunakesha, tunakesha tena milioni 10 inapumua.
Basi twende moja kwa moja tukamwone Bibi Sara wakati anakabidhiwa mzigo wake wa shilingi milioni 10, lakini pia vile vile na sherehe ambazo zilikuwa zimeandaliwa kwa ajili ya kuyapokea hayo mamilioni ya Tatu Mzuka.
Kwa jina naitwa Sara Hassani Hamisi kutoka Mtwara Masasi, ni mshindi wa milioni 10 kutoka Tatu Mzuka. Siku hiyo kusema kweli sikulala na mpaka dakika hii sijala, yani siamini tu. Wakati nacheza nilikutana na vikwazo, mwanangu ananiambia unaliwa tu kama una nanisi tununue tu nyama tule, wewe unaeleza kuchezea. Mpaka siku nilipopigiwa simu jana nikamwambia bwana mimi nimepigiwa simu kuna 1 2 3. Akaambia mama, Mungu mkubwa kweli, naamini mama kweli, mama kweli. Nikamwambia kweli. Kwa hiyo matarajio yangu ni nijenge nyumba na nyingine nifanyie biashara. Kwa hiyo nabahauli jamaa zangu bohe bamaibo bangu tung'anita tunzuka ikawa ya kulambia ni kweli.
Unachotakiwa kufanya ni kushiriki Tatu Mzuka kwa kuweka namba zako tatu za bahati kwenda namba ya kampuni 555111. Kushinda ni bahati. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo ya Kubahatisha GBT.
Tatu Mzuka.
Na huyo ndo mshindi wetu Bibi Sara kutoka kule pande za kusini ambaye amejishindia shilingi milioni 10 kutoka Tatu Mzuka.
Ndio.
Na leo hii moja kwa moja nani Zai, twende tukaone ambaye ana bahati mwingine Jumamosi hii ya leo.
5, 4, 3, 2, 1.
Namba ya bahati ambayo imeingia kwenye jackpot Jumamosi ya leo ni namba 989, yani 989. Na mwenye bahati kabisa ni mwenye ticket namba PICVGE.
Ndio.
Halo?
Hello, mambo.
Poa.
Unaongea na Gea Habibu kutoka Tatu Mzuka. Mwenzangu unaitwa nani?
Halo?
Unaongea na Gea Habibu kutoka Tatu Mzuka. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Samuel Andrea.
Samuel, uko wapi?
Nipo Dar es Salaam Chanika.
Upo Chanika. Samuel, umeshiriki kucheza Tatu Mzuka?
Eh?
Umecheza Tatu Mzuka?
Eh. Nacheza mara kibao.
Unachezaga mara nyingi eh?
Ya.
Ahaya, Samuel, unamjua Zai wa Kijiwe Nongwa?
Ah.
Haujawahi eh? Basi yuko hapa anataka kuzungumza na wewe akueleze habari nzuri kutoka Tatu Mzuka.
Kwanza Samueli za Chanika.
Eh?
Chanika mnaendeleaje Chanika huko?
Eh? Huku safi kabisa.
Maana mimi jirani yako Chanika huko.
Sehemu gani hiyo?
Mimi niko maeneo ya Tariano.
Eh?
Unanisikia vizuri jirani yangu?
Bisa?
Yaani leo Samueli tunataka kukupa ushindi, yani Tatu Mzuka umeshinda.
Wow, wacha bwana.
Yaani Chanika kama ninakuona jirani yangu. Jirani uko yani kama Chanika, yani na kama nakuona shangwe uliokuwa nayo Samueli wangu.
Eh? Mimi Chanika, Chanika Magenge.
Ah, Magenge. Basi leo umejinyakulia milioni 5 ya Kitanzania ndugu yangu.
Ya.
Hebu piga shangwe moja kwanza nikusikie.
Hongera sana.
Samueli, mbona unaniangusha? Bado sijasikia cheko la mwanaume. Toa cheko la pesa.
Ai bwana eh. Hapo ni siamini kwanza. Kwanza hapo siamini.
Lazima uamini pesa zishakwaza kwako wewe, ndio maana umetangazwa. Si unacheza Tatu Mzuka umetuambia.
Hongera sana.
Hongera na wewe. Sasa ndugu yangu, ushapata hiyo milioni 5 ngaa.
Eh?
Unategemea kufanya kitu gani bwana Samueli?
Eh?
Ndio ushaikamata milioni 5 ngaa. Unategemea ufanye kitu gani bwana Samueli hapo Chanika Magengeni?
Ani hapa nilicho plan na ramani inayokuja na niko sawa sawa kabisa. Yaani nilikuwa nataka nifunge biashara kubwa sana. Sasa kuna frame nayo nimepata, lakini mtaji nilikuwa sina wa kuongezea biashara yangu. Sasa nikiipata na nadhani naendeleza biashara yangu vizuri yani.
Sawa.
Safi sana Samueli. Samueli umeweza. Mimi watu wa Chanika waniangushi kwa biashara. Kwa hiyo hapo ushapata flemu yako.
Frame nishaipata hapa, na kabati kabati hapa. Sasa
Basi ndugu yangu ndio hivyo, umejishindia milioni 5 ya Kitanzania. Samueli, pesa yako shilingi 1000 tu, leo umepata milioni 5 ya Kitanzania. Unawashauri vipi vijana wenzio?
na asante sana. Tena hapa leo natangazia vijana wenzangu da. Sasa waamini kuambia maneno kama hayo.
Namna hiyo Gea.
Basi bwana Samueli, hongera sana. Tutakupigia tena simu mara nyingine kukupa taarifa namna ambavyo
Sana.
Asante sana, asante sana.
utapata pesa yako.
Gea, Samueli kachangamka.
Kanichekesha Samueli.
Samueli kadabuka.
Kwanza baada ya tumwambie yeye hongera, atuambie sisi hongera sana.
Pesa, pesa mwali wangu wewe. Umekaa saizi atengeza fremu pesa ngaa milioni 5 ndogo.
Nyingi kachanganyikiwa, anasema hongera sana, anajiambia mwenyewe.
Ah, lazima useme, lazima upagawe. Na mimi nikasema asante Samueli. Baada ya kumpa yeye tena Gea.
Wewe kakupa hongera wewe na wewe umemwambia asante.
Asante tena.
Basi sawa, mambo tu yanakuwa mazuri na yote hiyo ni kupitia Tatu Mzuka.
Sana.
Endelea kushiriki kucheza Tatu Mzuka. Kama bado hujashiriki, shiriki sasa hivi. Nikupe namba ya kampuni ya Tatu Mzuka ni 555111. Kumbukumbu namba unaweka namba zako tatu za bahati. Kiasi utaweka shilingi 1000. Na uzuri ni kwamba unaruhusiwa kushiriki kama unatumia mtandao wa Tigo, unatumia Vodacom, unatumia Airtel ama unatumia Halotel. Nafasi ni yako ya kuweza kushiriki kucheza Tatu Mzuka na hatimaye na wewe uweze kuwa milionea kama wenzako ambao wanashinda mamilioni ya pesa kupitia Tatu Mzuka. Hii ndio Tatu Mzuka, tunakwambia bosi amechanganyikiwa. Na tukiwaambia bosi kachanganyikiwa, bosi kachanganyikiwa kinoma noma, anamwaga tu mamilioni.
Bosi
Tunakwambia Tatu Mzuka, bosi kachanganyikiwa, milioni 300 tena.
bosi.
Amkeni, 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 ni wasanue. Ni hivi, bosi la mabosi Tanzania karudi, na msimu huu bosi amechanganyikiwa. Kuna Jumatano na Jumamosi. Jumatano kimoja hakitoshi, kuna ushindi wa pesa taslim hadi milioni 20 pamoja na bidhaa kede kede kama vile boda boda, simu, TV na fridge. Jumamosi mamilionea kama wote, ushindi wa pesa taslim hadi shilingi milioni 50. Bado hajamaliza ule Mzuka Wa milioni 1 kila siku na ushindi wa draw za dakika 5, 200,000 hadi milioni 6 uko pale pale. Boss kasema msimu huu ile milioni 300 anaitoa tena. Unachotakiwa kufanya ni kushiriki Tatu Mzuka kwa kuweka namba zako tatu za bahati kwenda namba ya kampuni 555111. Kushinda ni bahati. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo ya Kubahatisha GBT.
Tatu Mzuka.